Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kutumika tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na GK Choppa ya pamoja na Zari Boss Lady.
Yep. Okay.
Ya huyu ni mtu na mpenzi wake na GK bwana, naona hapa ameweza kuposti picha tofauti tofauti kwenye akaunti yake ya Instagram kuonesha pia kwamba bwana, wale watu ambao walikuwa wanahisi kwamba hili penzi labda liko kwa ajili ya kuumiza mtu fulani, kama ambavyo alikuwa anasema kwamba hili penzi bwana liko kwa ajili ya kumuumiza Diamond, baada ya Zari Boss Lady kumsikia Diamond anataka kumuoa nani?
Sawa. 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 Nataka kumuoa Zuchu.
Zuchu. Unaona? Sasa watu wakasema kwamba bwana Zari Boss Lady anafanya show off ili kuweza kumuumiza Diamond na nini, na watu wengi sana wakawa wametabiri kwamba huenda baada ya Valentine Day kupita, basi huyu Zari the Boss Lady pamoja na Choppa wata break up na wao, lakini imekuwa sivyo.
Okay.
Imekuwa tofauti, na hii hapa hivi inaonyesha kabisa kwamba hili penzi bwana si la kuvunjika leo wala wala kesho.
Kesho. Lakini Zari pia sasa alifanya vile, alikuja yeye akatuaminisha kwamba huyo ni rafiki yake. Ni rafiki na akakanusha, akaandika na kuandika. Kwa sometimes Zari kuna vitu vingine anaweza kana vikanusha kwa kuandika kwa kuonyesha kama vile ana hasira kabisa, kumbe ni uongo. Kumbe anakuwa ni mtu wake kabisa.
Kumbe ni wapenzi bwana.
Okay.
Choppa bwana ameweza kuposti hapo picha nne katika akaunti yake Instagram. Zari amekatika bwana.
Yuko vizuri.
Hii amekata.
Siku zote yuko hivyo hivyo Zari. Sidhani kama
Yaani azivi sona limeongezeka linapo limekuwa permanent kabisa. Mwanzo watu walikuwa wanasema labda anakuwa anavalia manguo nguo fulani mavigodoro manini, lakini kumbe wala.
manguo fulani. Yuko hivyo hivyo Zari sasa hivi na umbo lake, na nakwambia yeye hajafanya surgery wala nini, kwa ni umbo lake natural.
Hatari bwana. GK Choppa kaja akasema baby wa baby Zari the Boss Lady na GK Choppa, sisi sote ni money bag, unapata money bags.
Kwa hiyo sisi muunganiko wetu ni kwa ajili ya pesa tu na si vitu vingine. Hatuna maneno mengi, leta pesa tuzungumze. Huna pesa, huna haki ya kuongea mbele ya Zari pamoja na Choppa. Kapu fulani ambao wanataka labda trend na kusifiwa kama ni kapu ambayo inadaiwa kuwa na pesa kama wanavyosifikaga kina nani yule Jay-Z pamoja na mpenzi wake. Kwa hiyo wanasifiwa kwamba ni watu ambao ni kapu ambao ina pesa pia. Na Zari pia anataka kufanya hivyo, lakini sasa Choppa unafanya shughuli gani ambazo mpaka utajulikana duniani kule? Inakuwa ni changamoto sana. Kwa sababu watu wapenzi ambao hawajulikani wapo, wenye pesa wapo tu wengi sana wa kawaida, lakini hawafuatilii.
Zari the Boss Lady bwana akaja akamwambia GK Choppa kwamba stride number 2, no face no offense. Alafu akacheka akaja akasema I love you baby wazi.
Ba. Zari the Boss Lady. Kasha data sasa hivi. Sasa zamani kwa sasa ulikuwa unaogopa nini Zari? Yaani kusema kwamba huyu ni mpenzi wangu, aliogopa nini hadi akaanza kuficha, si ni nini? Msione mtu sije ni rafiki. Ndio maana mimi naamini hata yule Japesa yule wa Kenya huenda alikuwa ni mshikaji wake. Kaamua tu kukanusha vile.
Kwa sababu kawaida yake kukanusha.
Kukanusha kwa sababu kama mara ya kwanza walikwambia Zari anaso si akiwa na mwanaume si inadaiwa kuwa ni mpenzi wake. Hivi nyie watu wa mpoje nyie? Mtu tu akiwa na mpenzi wake, akiwa na rafiki yake unasema ni mpenzi. Sasa una sasa kufikia sasa. Mapenzi wanasema ni kikozi. Hata kama ukiamua kuyaficha, ujibane, useme kwamba mimi si nisitaki kuonyesha vile vile. Mwisho wa siku itakuja julikane tu. Mwisho wa siku itafahamika, wanasema watu. Kwa hiyo Zari kwa kipindi hiko ulikataa, lakini sasa hivi naona hauna ujanja ukataa tena. Mambo ni moto.
Yaba mwingine akaja akasema kwamba GK Choppa akaja akamjibu Zari the Boss Lady kwa kumwambia kwamba Zari the Boss Lady, I love you too my baby.
Sawa?
Sasa kwamba Zari baby njagala onjagalile omwami oyo mutibwa oyo mubitibwa yalimanya kialikuwa.
Hatari.
Wewe unavungaga mtaalamu wa lugha.
Za Tanzania tunajua. Lakini ndugu yangu hichi Kiganda hiki ndugu yangu.
Zari baby jagala.
Baby njagala wanye, kwa maana yake toto mzuri sana.
Anasema kwamba Zari baby njagala onjagalile
Njagala wanjagalile. Okay.
omwami oyo mubitibwa
Ni mzuri sana.
yamemanya kalikuwa
Kiliku gari kama zile gari.
kyalikuwa
Okay. Nimejua gari kuu.
Zake kiliku.
Kiliku.
Kwa sababu kwamba rich people forever. Umeingia saa kwamba baby wa baby, my Zari is the boss lady, I'm happy for you. Umeingia saa kwamba baby wa baby queen, wewe na upakwe kwamba wewe na upakwe dai vizuri, sijui na maana gani. Kwa sababu kwamba baby wa baby bro your luck, anasema take care of her.
Okay. Kwa hiyo blaza, una bahati fulani hivi katika maisha yako. Cha msingi timu yake, timu Zari, unachokitaka ni kumjali Zari, umthamini, umpende na usiwe mtu ambaye wa kuja kumuumiza baadaye moyo wake. Hicho kitu timu Zari wanasema kwamba hatupendi kuona Zari wetu analia.
Naona tena akaja tena GK Chopper akaposti tena picha za hivyo hivyo mara ya pili, alafu akasema Zari the boss lady, GK Chopper money bags. Zari the boss lady akaja akamwambia kwamba ngikuthanda kakuhuru nkosi yami.
Sasa chini.
Ngikuthanda manake sina maanisha labda narudi nitakukuta eti. Ngikuthanda kakuru nkosi yami. Haya bwana, GK Chopper kaja kaka emoji ya love.
Okay.
Sasa kwamba wow, been missing you so much guys. Mwingine sasa kwamba Zulu for me. Kwa sasa kwamba mwana watu mwagale.
Yaani Zari kapata wa kufanana naye, wanaimba kwenye nyimbo nimepata wa kufanana naye. Zari sakapata mtu wa kufanana naye sasa hivi, kama ni Kiruga anapiga, kama ni nini ana nini, sasa hivi mambo ni yente yente, mambo ni burudani. Kwa vizuri.
Kwa sasa kwamba I love you Zari the boss lady period. Mwingine sasa kwamba hello my love Zari the boss lady, I love you so much my love Zari the boss lady. Kwa sasa kwamba God bless you my love. Kwa sasa kwamba safi sana shemu, wakomeshe wambea.
Wenye kununa wanune. Sisi tunaendelea kuwapa dozi, hamna kupumzika. Haya bana.
Kwa sasa kwamba manyimanji papa. Manyimanji papa. Kwa sasa kwamba we love you so much baby Z. Kwa sasa kwamba country don't choke her for me. Kwa sasa kwamba this love is too hot. Kwa sasa kwamba wakomeshe wote, wakomeshe wote babake. Kwa sasa kwamba my favorite couple. Kwa sasa kwamba Fanta na Coca-Cola.
Tumepatana kwamba ni Fanta, Zari afu Coca-Cola ni mwamba kwa sababu ni black and white. Mambo ni moto.
Kampuni moja, aina tofauti.
Sawa.
Haya bwana. Sisi tusiongeaje sana. Wewe sijui una maoni gani bwana? Unaweza kuweka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote, ili uwe mtu wa chap chap